Poa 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 poa.
Fresh.
Alhamdulillah ala kulli hali. Ijumaa leo.
Hatuanzi kuwasalimia wale watu wetu wa Pemba na kule Canada.
Ijumaa leo, Ijumaa leo. Kama kuna mtu wenu wa kutoa biriani mwambie niko tayari kula biriani leo. Haya.
Leo Msimbazi pale biriani ndo linalika linaangamia mtoto.
Itikadi na itifaki haiwezi kazingatiwa kwenye hilo.
Kwa nini?
Hatuwezi kwenda kula pilau huko. Sisi tuna sehemu zetu za kula pilau na biriani.
Dossa, jana timu yako ya Yanga imeweza kupoteza mechi ya pili mfululizo. Lakini jana dhidi ya Tabora United imefungwa goli 3-1. Shida ilikuwa wapi siku ya jana Dossa?
Ni jambo baya, ni jambo la kuumiza na ni jambo ambalo litabaki kwenye historia ya mioyo yetu, kufungwa goli 3 na Tabora FC. Si jambo rahisi na si jambo ambalo kila timu inaweza kufanya hivyo. Mimi binafsi nawapongeza sana Tabora, mchezo mzuri, ushindi mzuri, ushindi mkubwa, na ninaamini kama Tabora wao watakwenda kuandika historia kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo, watakwenda kuandika historia kwenye nyumba zao za kumbukumbu kwa kumfunga bingwa mtetezi Yanga FC goli 3-1.
Yanga jana shida ilikuwa wapi mpaka ikaweza kuruhusu magoli hayo matatu ambayo watu hawakutegemea siku ya jana kama Yanga inaweza kufungwa?
Shida ni dakika 90. Dakika 90 zimetuhukumu, tukawa tumefunga mabao matatu. Hakuna wa kumlaumu, lakini lazima tukiri kwamba tulicheza vibaya, tulicheza chini ya kiwango. Mwisho wa siku tumewapa nafasi wenzetu, wameshinda kushuma 3. Ni jambo la kuwapongeza tu, hakuna maneno mengine mengi ya kusema.
Baada ya mechi, kocha Miguel Gamondi wa Yanga alisema kuwa asilaumiwe yoyote, yeye ndo akulaumiwa kwa mchezo jinsi ulivyoona. Kweli Gamondi anastahili kulaumiwa?
Kama binafsi pia naungana naye kwa sababu football mwanga wa kwanza kila siku, kila mara anakuwa ni kocha. Timu zote duniani mwanga wa kwanza anakuwa ni nani? Ni kocha. Na ndio maana Gamondi anasema hakuna mtu wa kufanyaje wa kumlaumu, alaumiwa yeye. Ni kweli ana haki ya kulaumiwa kwa mambo ambayo amefanyaje, amekwenda kuwafanya. Ni kweli ana haki ya kulaumiwa kwa rotation ambayo amefanyaje, amekwenda kuifanya. Ni kweli Gamondi ana haki ya kulaumiwa kwa namna ya approach aliyokwenda kuichagua kucheza na nani? Na Tabora FC. Mimi pia nakuwa mtu wa kwanza na wa mwisho kumlaumu Miguel Gamondi. Anastahili lawama kwenye mchezo ule.
Dennis Nkane jana ilionekana mechi imempalia upande ule alikuwa anapita Yacouba Songne, la hata goli la pili pia lilitokea upande ule ule. Assist mbili za Yacouba Songne ziliweza kusababisha magoli mawili kwa Chikola kuweza kushinda. Lakini nje alikuwepo, katika benchi alikuwepo Kibwana Shomari. Je, ni wakati sahihi sasa kwa Kibwana Shomari kuweza kuanza na kuacha kumtumia Dennis Nkane ambaye kiasilia sio fullback ya pembeni bali yeye ni winga?
Swali zuri, swali zuri na majibu yake ni mazuri, lakini huwa always mimi sipendi sana kulizungumzia swala la Shomari Kibwana. Nilishai kulizungumzia huko nyuma, likaleta maneno mengi, likaleta lawama nyingi na likatutoa kwenye mifumo ambayo sisi tunaonekana ni mamluki. Kwa hiyo kama mwalimu amemwona Dennis Nkane anatosha zaidi ya Shomari Kibwana, tumwache endelee naye. Lakini maji na mafuta atafanyaje? Yatajitenga. Lakini tui na maziwa hayawezi yakafanyaje? Yakawa sawa, ingawa rangi zinafanyaje? Zinafanana. Mimi naamini Shomari Kibwana anastahili kucheza kwenye namba 2 kuliko Dennis, lakini mwalimu ana maarifa makubwa kuliko, tuache mwalimu afanye kazi yake.
Lakini bado unasimama na msimamo wako ule ule wewe.
Mimi natamani na ninamwambia Shomari Kibwana, Shomari Kibwana ni muoga. Shomari Kibwana tumemkingia kifua, tumemtetea kifua sana, lakini yeye ametusaliti, anasema mwalimu anajua zaidi. Na mimi nasema Shomari kama anamuona mwalimu Gamondi anajua zaidi, na mimi nasema mwalimu Gamondi anajua zaidi.
Dossa, ulitaka Kibwana Shomari aseme nini labda?
Mimi nilitamani kuona Shomari Kibwana anatafuta namna njia yote ili na yeye kurudi kwenye timu kuendelea kucheza kama kawaida. Lakini Shomari Kibwana naye anaonekana ameridhishwa na hali ambayo anapitana nayo kwenye timu. Kwa hiyo mimi nimpongeze mwalimu Gamondi na mimi nimpongeze Shomari Kibwana.
Mechi ya pili mfululizo uwanja Azam Complex umekuwa mchungu kwa Yanga, ambao Yanga nyinyi mechi zote mbili mmefungwa mkiwa wenyeji. Mmefungwa na Azam mkiwa wenyeji, jana na Tabora mkiwa wenyeji. Uwanja huu sasa wa Azam umekuwa mgumu kwenu na unagundu, ni wakati sahihi kwenu nyinyi kuweza kuhama uwanja huo?
Jambo la kutuumiza sisi tumefungwa kama wenyeji wa uwanja. Lakini tutambue kwamba uwanja wa Azam sio wetu. Lakini lazima mtambue hawa waliotufunga wao walikuwa bora. Kwa nini hamtaki kuwapongeza waliotufunga? Kwa nini hamtaki kuwapongeza waliofanya jitihada kubwa kuhakikisha wanaandika historia kuifunga klabu? Tuwapongeze. Mimi siamini kwamba uwanja wa Chamazi ndio tatizo sisi kufanyaje? Kufungwa. Kawaida sisi tunafungwa uwanja wowote, sisi tunashinda uwanja. Sisi tushai kufungwa kule na Medeama goli ngapi? Goli 3. Sisi tushai kufungwa kule na Belouizdad goli ngapi? 3. Je, tuseme uwanja kule nao pia sio rafiki sisi kucheza? Sisi tushafungwa uwanja wa Cairo dhidi ya Al Ahly Je, tuseme uwanja kule sio rafiki sisi kufanyaje? Tutoke kwenye imani hizo. Tuje katika hali ya kuisaidia timu kwa namna ya kuiboresha. Sawa? Haya mambo mengine ache yaseme tu, lakini hayana faida kwetu.
Mwanzo kabla ligi haijaanza na wakati inaanza mechi za mwanzoni, pre-season kule pia mengi alikuwa anazungumzwa mpaka wimbo mkatungiwa Yanga. Yanga hii itafungwaje? Harmonize wimbo wake Yanga bingwa. Je, kwa sasa hivi kwa mechi mpaka 10 zilizochezwa mpaka sasa hivi, Yanga hii kikosi chake bado kipo imara unavyokiona au kinahitaji nyongeza wachezaji zaidi? Waliokuwepo bado hawatoshi?
Kazi ya msanii ni kuelimisha jamii. Kazi ya msanii ni kuburudisha jamii. Kazi ya msanii nyingine ni kuonya jamii. Alichokifanya Harmonize yeye kwa mtazamo wake kimemnufaisha. Lakini Harmonize anapaswa kutambua hakuna timu duniani isiyofanyaje? Isiyofungwa.
Lakini Dossa, nikukumbushe pia nyinyi wenyewe mashabiki mlikuwa mnazungumza Yanga hii haifungwi na yoyote, labda mahakama au malaika washuke kutoka mbinguni waje kucheza na Yanga ndio wanaweza kuifunga Yanga hii.
Mashabiki tunatofautiana. Kuna mashabiki wanaamini timu na kuna mashabiki wanaamini football. Mimi naamini football.
Kwa hiyo ulikuwa unaamini kwa Yanga itafungwa.
Na mimi naamini kwenye football yoyote anafungwa.
Na kuna mechi nyingine zinazofuata zilizobakia Yanga anaweza akafungwa pia.
Mimi naamini kwenye football yoyote anafanyaje? Anafungwa. Hao wengine wanaamini timu hazifungwi, ndio shida. Lakini ukienda Ufaransa PSG akafungwa. Ukienda Spain Madrid kafanyaje? Ukienda Uingereza Man City kafanyaje? Ukienda Uingereza Man City kafanyaje? Arsenal kafungwa. Kuna timu bora gani duniani zaidi ya Real Madrid? Jibu hakuna. Maana yake kwamba hata timu bora zinafanyaje?
Dossa, mpaka sasa hivi mechi 10 zimeshachezwa, tunaenda international break. Katika mechi 10 za ligi kuu timu zilizocheza za NBC, kwako ni mchezaji gani bora mpaka sasa hivi?
Chazi ya ua.
Wa Simba. Jean Charles Ahoua wa Simba.
Si umeniuliza?
Na kuuliza Jean Charles Ahoua Simba,
Sasa wewe unataka nitaje jina, nitaje timu?
sababu ni ipi labda kumchagua Ahoua?
Wewe unataka nitaje timu au nitaje mchezaji?
Sababu ni zipi za kumchagua Ahoua?
Wewe umeuliza nani mchezaji wako bora mpaka hivi sasa?
Jean Charles Ahoua umesema.
Nikakwambia Charles Ahoua. Unaniuliza wa Simba? Haya niseme wa Manchester United.
Sababu ni ipi ya kumchagua Ahoua?
Sawa, nasema wa Manchester United.
Sababu ni zipi za kumchagua Ahoua labda?
Namba zake zinamruhusu kuwa mchezaji bora mpaka dakika hii. Binafsi kabisa. Football haihitaji nini? Makando kando. Football